Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kuchukizwa na kauli ya bwana mkubwa Harmonize CEO kutoka Konde Music Worldwide, na hii ni baada ya kuzungumza kusema kwamba Diamond Platnumz bana hatakuwa na uwezo wa kumlipa Harmonize kwenda kuattend kwenye miaka 15 ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye game bwana, ambayo alizungumza usiku wa juzi bana kusema ya kwamba atasherehekea miaka 15 ya kwenye game na kusema kwamba anatamani angekuwa na wasanii ambao amewatoa ikiwemo bwana mkubwa Harmonize, ikiwemo ndugu yetu Rayvanny, Vanny Boy, Rich Mavoko na wasanii wengine wengi sana ambao wametokea mikono ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenye show ambayo ameifanya huko jijini Dar es Salaam viwanja vya Posta bana, show hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Serengeti Show, kwa maana kwamba Diamond Platnumz alikula shavu kutoka Serengeti. Kwa hiyo alikuwa anatengeneza mazingira ya kupromote bana bia aina za Serengeti. Ndio hapo ambapo Diamond Platnumz aliona wasaa kuzungumza kauli kama hiyo na kusema kwamba anatamani ya kwamba kwenye hii miaka 15 bana ya kwenye game ambayo atakayokuja kuisherehekea siku kadhaa zijazo hapo mbele, atatamani kuwepo na wasanii wake ambao amewatoa, kwa maana kwamba watoto wake ambao nimekutajia hapo mpenzi wa Bongo Media, kwamba ndugu yetu Harmonize, ndugu yetu Rayvanny, Vanny Boy pamoja na bwana mkubwa Rich Mavoko ambao wote hawa wametoka mikono salama ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuzungumza maneno kama haya bana, tuliona siku ya jana ndugu yetu Harmonize kama vile alireact hivi kuona kwamba kama vile Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akijisifia kila siku ya kwamba yeye ndo amewatoa wasanii, wamekuwa akiitika jina hili ambalo anaitika hivi sasa kutokana na Diamond. Kwa hiyo Harmonize ilionekana kwamba kama vile alichoshwa hivi na kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba amechoka, kwa maana kwamba imekuwa kila siku kauli hiyo hiyo moja bwana mkubwa Diamond Platnumz amewatoa, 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 amewatoa. Sasa ifikie wakati sasa Diamond Platnumz bana atunze heshima za wasanii bana, hata watoto wadogo wao wanafahamu ya kwamba Harmonize ametoka bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kweli yeye ndo amewatoa, lakini sio azungumze kwa mtu wa kijamii, kila mtu anafahamu. Basi ingekuwa kama siri juu hiki ambacho kinaendelea. Kwanza kile ambacho amekizungumza huyu Diamond kusema kwamba mimi sijui ni attend kwenye show yake, sidhani kama atakuwa na uwezo wa kunilipa hiyo milioni 600 ambayo mimi nitakayoitaka, kwa sababu mimi sitoweza kuangalia ya kwamba alinitoa, ila kitu ambacho nitaangalia ni kwamba nitahitaji pesa ambayo itanifanya mimi kwenda kufanya kazi kwake, kwa sababu mimi nimeondoka kwake kwa pesa na wala sio hivi hivi, kwa maana kwamba yeye alinichaji mimi zaidi ya milioni 600. Kwa hiyo endapo ili mimi niweze kuparticipate kwenye hiyo show yake nitatakiwa nilipwe shilingi milioni 600 kutoka kwake yeye. Sasa sidhani kama ataweza kunilipa hiyo milioni 600 kama tu siku ya juzi kwenye hiyo show ameshindwa hata kujaza. Huyu sio Diamond ambaye ametokea kwa Zari, sio Diamond yule wa Zari ambaye tunamfahamu, ameshindwa hata kujaza watu kwenye hii show. Kwa hiyo sidhani kama ataweza kunilipa hiyo milioni 600, na mimi sitaweza kwenda kwenye hiyo show mpaka pale ambapo nitakapolipwa hiyo shilingi milioni 600. Sitojali ya kwamba sijui alinitoa, kwa sababu hata mimi nilivyoondoka kwenye lebo yake sikuondoka bure, alinichaji hiyo pesa zaidi ya shilingi milioni 600. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kumjibu bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye kijamii. Lakini tuliona bwana mkubwa Diamond kama vile alimjibu ndugu yetu Harmonize na kumwambia kwamba asiwe na makasiriko, ukweli ni kwamba yeye ndo sababu ambayo imemfanya ndugu yetu Harmonize awepo. Kwa hiyo amesema kwamba masikini na wanawe, lakini matajiri na mali zao. Kwa hiyo Diamond amesema kwamba mimi sina mali, lakini najivunia wanangu ambao nimewatoa, na sio nyinyi tu wanangu, mpaka wajukuu zangu ambao ni Ibra ambaye ametoka kwa bwana mkubwa Harmonize, lakini vile vile na Mac Voice ambaye ametoka kwa bwana mkubwa Rayvanny, nao pia atahitaji wawepo kwenye hiyo show yake, kwa maana kwamba miaka 15 ya game, kwa maana kwamba bila Diamond Platnumz wasingekuwepo hao. Kwa hiyo ilionekana kwamba kama vile ndugu yetu Harmonize alichukizwa sana na kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz. Watu wengi walizungumza kusema kwamba kwa nini Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kama vile amereact juu ya hii kauli ya bwana mkubwa Diamond, mbona wenzie wakina hapa namzungumzia Rayvanny, wakina Rich Mavoko hawakuweza kureact, wakina Lava Lava na wasanii wengine ambao wametoka kwa bwana mkubwa Diamond hawakureact. Kwa nini yeye amekuwa ni mtu ambaye hakureact kila wakati? Au hawa watu wamekuwa wakitengeneza masuala mazima ya kurudisha ile beef lao ili waendelee kutrend bana, kwa sababu tulikuwa tunazungumza kwa jamii kusema kwamba ili beef huenda ikawa limekuja kuharibu muziki bwana mkubwa Diamond na Harmonize walitengeneza tu mazingira ya kumridhisha Mama Samia Suluhu Hassan, lakini ukweli ni kwamba beef hili wanatamani liendelee, na ndio maana Harmonize ametengeneza mazingira kama haya. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana baada ya haya ambayo yanaendelea sasa. Kubwa zaidi bana ni siku ya leo kwenye moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz amezungumza kuweka wazi juu ya hili ambalo linaendelea na kumtaka Bwana mkubwa Harmonize aache kauli zake ambazo anazungumza, kwa maana kwamba watu wote wanafahamu ya kwamba Harmonize ametokea mikono ya Diamond Platnumz. Sasa kwa hiki ambacho anakizungumza, huenda ikawa labda anataka kujitengenezea mazingira ya kurudisha bifu lile ambalo lilikuwa linaendelea kipindi fulani hivi cha nyuma, na Diamond Platnumz hivi sasa sio mtu wa mabifu bwana, amekuwa ni mtu ambaye akijitengenezea maisha yake ya mziki na amekuwa ni mtu ambaye akitafuta peace kwa kila mtu ili maisha yake yaweze kuendelea. Na sio tu Harmonize, hata Alikiba pia naye mmoja wa wasanii ambao wanatakiwa amalize tofauti na Diamond. Diamond hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye anatamani kumaliza tofauti na wasanii hao wote, kwa maana kwamba anafahamu ya kwamba anapoendelea kutengeneza mazingira ya bifu kwa upande wao ndo amekuwa akijipatia umaarufu kupitia Diamond. Kwa hiyo anataka kumaliza hayo mabifu ili wao wasimame wao binafsi, na ndio maana Harmonize pia anaona kwamba kumaliza bifu na bwana mkubwa Diamond anaelekea kupotea mazima, ndio maana anatengeneza mazingira ya kurudisha ile bifu ili watu waendelee kumzungumzia. Ukweli ni kwamba hivi sasa kwenye industry ya muziki haimtambui bwana mkubwa Harmonize, amekuwa ni mtu ambaye akishuka sana kimuziki. Hiyo milioni 600 ambayo anaizungumza kiukweli sio milioni 600 ambayo Diamond atampa huyo bwana mkubwa Harmonize. Hata akipewa milioni 50 ndio atakuja kufanya show, kwa maana kwamba hivi sasa hana hadhi hiyo ya kulipwa shilingi milioni 600. Kwa muziki gani ambao anaimba, kwa show gani ambazo anafanya yeye Harmonize ili aweze kupata hizo milioni 600 mpaka kufikia hatua ya kutamani kurudi kwenye masumbu ya kupigana na bwana mkubwa Hassan Mwakinyo bondia kutoka huko Kenya. Kwa hiyo kiukweli anachekesha sana, ni ngumu sana ndugu yetu Diamond Platnumz kumlipa hiyo pesa ya shilingi milioni 600 ili aweze kuja kufanya show. Kama yeye hataki abaki tu, na wala sisi hatuhitaji ugomvi naye. Kitu ambacho kinafahamika ni kwamba ndugu yetu Harmonize ametoka mikono salama ya bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo asijitengenezee mazingira ya kuonekana kwamba kama vile amejileta yeye mwenyewe mjini, afahamu kwamba bila Diamond Platnumz asingekuwa yeye. Ila kama anataka masuala mazima ya kuendelea kupata jina, basi aende kupigana na Hassan Mwakinyo bondia kutoka huko Tanga bana, ili aweze kupata hiyo pesa ambayo anaizungumza. Kama anatamani tu kufanya kupanda ulingoni kupigana na bondia Hassan Mwakinyo ambaye hana chochote, ndo anaweza kupata hiyo pesa ambayo anaizungumza. Kiukweli aache kauli zake hizi ambazo anazungumza kwa sasa hivi. Sisi hatutaki mabifu, tunataka amani itawale ili mziki uendelee, tuone ya kwamba nani bora nani ambaye sio bora, kwa maana kwamba hao wengine wanaitwa bora kwa sababu ya bifu kutoka kwa bwana mkubwa Diamond. Endapo kama kusingekuwa na bifu na bwana mkubwa Diamond, sidhani kama wangeweza kuwa bora kama hiki ambacho kinazungumzwa kwa hiyo ya kijamii. Kwa hiyo kitu ambacho naomba ni kuacha maneno yake, mziki utawale. Kwa hiki ambacho nakizungumza sio kitu kizuri, na tutamtaka kwenye miaka 15 ya game kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz atatakiwa awasili kama msanii huru, kwa maana kwamba asichaji pesa yote kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana ya haya yote ambayo yanaonekana kwa bwana mkubwa Harmonize yametoka kwa bwana mkubwa Diamond. Kama si Diamond basi asingekuwa Harmonize. Kwa hiyo na watu wote wanafahamu hili na wala sio mimi nalizungumza kama vile namkosea heshima, lakini ukweli ni kwamba kila mtu anafahamu bila Diamond asingekuwa huyu Harmonize ambaye mnamuona hivi sasa bana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu ndugu yetu Harmonize baada ya kuzungumza kusema kwamba Diamond Platnumz hatakuwa na uwezo wa kumlipa milioni 600 Harmonize kwenda kufanya show kwenye huo usiku wa bwana mkubwa Diamond unaojulikana kwa jina la usiku wa bwana mkubwa Diamond Platnumz miaka 15 ya game ya bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kina trend na kumeka mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu ndugu yetu Harmonize unaisha kwamba ni kitu sahihi kwa kile ambacho amezungumza Harmonize? Drop your comment hapo chini tukutane video na kushukuru time yako toka tumeanza mpaka tumefikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.